Oh yes, bwana, hii ni breaking news kutoka TFF, shirikisho la soka la miguu wa mipira Tanzania, ni TFF, Tanzania Football Federation, ambapo taarifa hii inasomeka hivi: ni kuhusiana na klabu ya Simba kufungiwa kufanya usajili ndani na nje. Nasema klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba, Simba imeifungia kusajili mpaka itapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anachezea timu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Yes, taarifa hiyo imetolewa na TFF muda sio mrefu kutoka hivi sasa. Kwa hivyo Simba hataruhusiwa tena kufanya usajili wa kimataifa, wachezaji wa kimataifa, hata wachezaji uhamisho wa hapa ndani. Yes, comment huyu anasema mwaka huu ni wa kufula ila Mungu yupo. Anasema kikubwa huu mwaka Simba wateseke kama Dangote alivyowatesa watu wa Chuga. Anasema Dadek aliyewaloga Simba naomba wasamehe, imetosha sasa. Anasema huu mwaka ndugu zangu uishe tu. Anasema huku 5-1 kule jezi kali, huku kifungo mwaka huu batalokota kuku hawa. Anasema da, kumbe ilikuwa hawajalipa matapeli hawa wafungiwe maisha. Anasema kasheshe. Anasema kuna mambo nilikuwa naongea nikatokana Simba kuna vitu vya siri sana. Anasema makolo yashaanza kusumbua, pumzisheni jamani, mtawaua kwa presha. Kila baya liko upande wao. Anasema tajiri ana promote more extra kubwa na ndogo kwenye jezi, kumbe hamna pesa. Sasa hela walizouza Sakho wamepeleka wapi? Hii timu inaendeshwa kihuni sana. Anasema kazi ipo, makolo wamevuliwa nguo hapa. Anasema Mudi toa hela bana. Anasema Mudi uza hii timu tunywe chimpumu. Anasema huyu bundi aruke tawi jingine jamani, sio kwa kuandamana hivi. Anasema naona umepita kama unaaga maiti vile. Yes, hizo ni kwa anasema yani hawa mbwa hawatakiwi kupata furaha kabisa, yani hapo bado. Anasema kimewalamba makolo. Anasema hii timu sasa hapana. Anasema kwa hayo tunapata wanasimba, huu mwaka ukiisha lazima tuzindue kitabu exclusive. Anasema hii nalo mtashangilia mtasingizia Mangungu. Anasema makolo yamefungiwa Boko Ayubu mitano tena. Anasema hii timu mtawaua jamani, wapumzisheni japo kidogo. Anasema tuko nao hadi tuwatoe mchezoni. Anasema hii sasa ndo shida juu ya tabu. Anasema hivi mnataka mtuone tumekufa jamani, da tupumzisheni kidogo. Anasema makolo yamekalia utapeli tu au yamefundishwa na Mohamed. Yes bwana, hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kucomment kutokana na press hiyo ama taarifa hiyo ambayo imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na kufungiwa kufanya usajili wa nje na hata wa ndani pia. Bwana, tuzidi kuiombea Simba izidi kuimarika na kurudi kwenye ile hali yake ya kawaida. Asante sana, endelea kutusupport. Shusha comment yako chini ya video hii alafu twende sawa mtu wangu. Yes.